Sugar ilipanda kileleni mwa jedwali la ligi kuu ya FKF baada ya ushindi wa 2-1 dhidi ya Vihiga Bullets kwenye uwanja wa Sudi mjini Bungoma. Na Nzoia zote zina alama 24 kutoka kwa mechi 11 na 12 mtawalia, lakini Tusker wanasalia kileleni mwa tofauti ya mabao baada ya kuambulia sare ya nunge na Ulinzi Stars. KCB wapo nambari ya 3 baada ya sare ya 1 dhidi ya Posta Rangers, huku Mathare United wakiandikisha ushindi wa kwanza msimu huu kwa ushindi wa 3-1 dhidi ya Bidco United. FC Leopards walizuia Polisi 1-0 katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, huku Sofapaka wakanyakua sare ya 1 dhidi ya wenyeji Kakamega Homeboys uwanjani Bukhungu. Na kwingineko, Bandari ilifunga 1-0 na Kariobangi Sharks, huku Nairobi City Stars ikiandikisha ushindi muhimu wa 1-0 dhidi ya Wazito uwanjani Ruaraka Grounds. Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imetakiwa kuhakikisha kuwa ujenzi wa uwanja wa michezo wa kaunti unakamilika kwa haraka ili kuiondolea serikali ya kaunti hiyo aibu ya kuazima viwanja vya shule na taasisi nyingine wakati wa michezo na hafla nyinginezo. Na viongozi wamesisitiza kuwa uwepo wa viwanja maalum utainua viwango vya michezo na kuisaidia kaunti hiyo kurejesha sifa za miaka ya nyuma, ambapo baadhi ya wachezaji tajika waliong'aa hadi ngazi za kitaifa na kimataifa kwa niaba ya Kenya walitoka eneo hilo. Mtazamaji, haya yanajiri huku Gavana George Natembeya akisubiri ripoti kuhusu madeni yanayodaiwa serikali yake kutoka kwa kamati maalum inayoongozwa na aliyekuwa mkaguzi mkuu wa fedha za umma Edward Ouko.
Trans Nzoia tulikuwa na wachezaji waliokuwa wakicheza katika ngazi ya kitaifa kama Patrick Shim alikuwa akichezea FC Leopard, kulikuwa na Sami Sholei ambaye alichezea Tusker na wachezaji wengine wengi waliotoka katika wa Trans Nzoia. Lakini miaka mingi imepita, vipawa vya watu wa Trans Nzoia hasa wachezaji vilitokomea, na serikali ambazo zimekuwepo mbele yetu wengi hawakuwa na haja ya kukuza wachezaji ama kukuza michezo. Na hii ni indication kwa waziri wa sports, hatutaki kuanza kurudia mambo ya uwanja wa Kitale tunapotembea viwanja vingine vya shule za msingi na uwanja wetu kule umekuwa mahame. Hii ni hakikisho kwamba aanze kazi ya kutengeneza uwanja mara moja, kuondoa aibu.